Kina mama na vijana zaidi ya 1,000 kutoka eneo bunge la Kesses wamepewa ufadhili wa takriban shilingi milioni 10 na simu za rukono ili kuanzisha biashara na kuboresha maisha yao. Mradi huo ulianzishwa na mbunge wa eneo hilo la Kesses, Swarup Mishra, kama anavyotuarifu mwandishi wetu John Wanyama.
We will give you a medium smartphone free of cost, each group, from Samsung. Because without phone, you cannot do business.
Akiongea katika eneo la Annex, kaunti ya Uasin Gishu, mbunge wa Kesses Swarup Mishra amesema kuwa uchumi na maendeleo ya taifa inawezekana kwa kiwango kikubwa sana iwapo wakina mama watapewa uwezo wa kufanya biashara na kujitegemea kifedha.
Women are the custodian of the revenue and treasury.
Mishra ameelezea masikitiko yake jinsi baadhi ya benki zinawapunja Wakenya maskini na hakuna sheria humu nchini zinazowalinda Wakenya wanapokopa hela hizo. Ameongeza kuwa Wakenya wengi wamekuwa fukara kwa sababu ya benki kuchukua rasilimali yao wanapokosa kulipa mikopo hiyo.
I know there are so many banks outside the country. Microfinance comes and looting our country and people who are innocent.
Mishra amepeleka mswada bungeni utakaowalinda Wakenya ili wanaposhindwa kulipa mikopo yao wasinyang'anywe mali yao, ila kuwe na njia mbadala ya Wakenya kutafuta na kulipa madeni yao.
Now what they do, they give the loan with a very high 200, 300% interest. Imagine. That cannot be working like that.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Uasin Gishu, mimi ni John Wanyama.